Kondo umeamua kuniingiza kwenye mkenge, au sio? Utaingia kwenye anga zangu wewe.
Mpuzi wewe. Kwa nini unaniongopea? Nia yako nini? Unataka kuniingiza mimi kwenye matatizo, si ndio? Wewe unaniambia mtu yupo kwenu. Eh? Kijana wangu namtuma anafika pale hayupo. Nia yako nini sasa?
Ase bosi, yule manga mimi nakwambia atakuwa mchawi, kwa sababu haiwezekani yule mwamba anafika pale ndani, yule kijana wako yule manga alikuwa ndani. Mimi nakuja kukupa ile taarifa pale, manga alikuwa ndani. Haiwezekani tena ingia alafu anamkosa. Hiyo haiwezekani kabisa, yule atakuwa mchawi mwanga.
Naomba unisikilize, nakupa nafasi ya mwisho. Ukikosea hii nakumaliza. Nakwambia kabisa, unaona unanijua. Sitani. Sikia. Kuanzia sasa hivi nataka unipelelezee ujue yule mtu yuko wapi na nani kamchukua. Tumeelewana? Ukikosea hapo
Tumeelewana bosi. Kibao kinauma. Sasa bosi, mbona umeniacha bila kitu? Basi yakarudi.
Karibu sana. Usiwe na shaka, usiwe na hofu. Hapa mimi ndio kwangu. Hii ndio nyumba yangu. Ina vyumba hivi vitatu tu. Chumba cha kwanza cha kwangu, chumba cha pili huwa ni kwa sababu naweka vitu vyangu store, na chumba cha tatu ni kwa sababu ya wageni kama nyie. Karibu.
Asante, nashukuru.
Sasa hatuingie ndani.
Nguvu zangu zimeenda wapi? Na mwanangu ameenda wapi? Ina maana Kobe hayupo na nguvu zangu hazipo.
Huyo mgeni alokuwepo ndani kwenu ni mgonjwa wangu mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende nikamtazame.
Humu ndani hamna mgonjwa yeyote.
Sikiliza nikwambie, usitake tuvunjiane heshima. Nakwambia hivi, mwanao amemwokota mtu na huyo mtu ni mgonjwa kwangu mimi na yupo humu ndani mumemuhifadhi. Nataka nikamuone au taki. Sasa ni yenu nini? Au nyinyi mnataka kumfanya nini mimi ndugu yangu?
Sasa mimi nakwambia humu ni ndani kwangu mimi. Hamna mgonjwa yeyote.
Unajifanya wajanja eh?
Sasa nadhani ni nani ambaye kawaambia wale kama mimi niko pale kwako?
Mimi nahisi huyo atakuwa ni mjomba, maana akilewa anakuwaga analupuka sana hapa mtaani.
Wewe jamaa amekusudia kuniua. Na ni vijana wabaya sana kwenye maisha yangu.
Kuwa na amani.
Na sasa kama pale kwenu pia hakuna usalama, mimi nitaishi wapi? Nitaenda kujificha wapi mimi? Mbona kama nimeingia kwenye vita ambayo mimi siwezi kabisa. Kama nimenusurika kuuawa. Wala watoto sio watu wazuri, wataniua mimi.
Pia uliniambia kuwa una dada na mke. Ni bora tu ungenipa maelekezo nikamfuata kati ya dada au mke wako ili tuje tushirikiane kwa hili swala.
Hapo utaharibu kabisa dadangu, utaharibu. Kwa sababu huwezi kujua maadui zangu wanatafuta kwa njia gani mpaka hivi sasa. Na siwezi kujua sasa hivi dadangu ana hali gani, wala mke wangu ana hali gani. Labda ameshachukua au ameshazuru, au labda wanajua mimi tayari nishakufa. Au labda wanategea tu mimi nirudi tu waweze kunikamata na kuniua. Kwa hiyo mimi nikuombe, achana na mambo ya kumwambia mke wangu, wala achana na mambo ya kwenda kumwambia dada yangu. Acha kabisa. Yaani kama umeshindwa kunisaidia, ni bora tu kama mimi kuondoka, nielekeze njia, niondoke, niende popote pale nikapotee. Nikatokomee huko napotokomea. Kwa sababu jamaa sio watu wazuri. Mimi ninavyokuambia wataniua, watu niacha. Kama nimenusurika ni Mungu tu ametaka.
Ila ondoa shaka. Mimi nitakusaidia na nipo tayari kwa lolote lile. Nitakusaidia.
Asante sana.
Lakini nisubirie kidogo, kuna sehemu naenda, sitachelewa kurudi.
Ina maana hapa kuna usalama kweli hapa unavyoniacha?
Hapana, wewe kuwa na amani. Mimi hapa pote nafahamika, kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa.
Nisubiri hapa hapa, nakuja sasa hivi.
Hivi si unakumbuka ndio uliniletea taarifa za kuhusu Manga kuuawa?
Ndio.
Na una uhakika kabisa?
Sasa dada, mimi nitakudanganya wewe? Mimi nikikuletea habari na maana nina uhakika. Siwezi kukudanganya. Kwa nini nikudanganya?
Sasa mimi naomba nikuombe kitu kingine cha mwisho. Yaani sitakuomba kitu chochote. Na endapo hichi ambacho nakuomba ukinikubalia, kaka Momba, sijui nitakupa nini. Yaani nitakupa kitu chochote kwenye dunia ambacho utakitaka. Kama ambavyo akina Rasi walihusika na mauaji ya Manga. Naomba unisaidie kuwaua kina Rasi pia.
Kuua? Hilo swala ndio linifanya mimi likanipeleka jela. La kuua, niligombana na mtu nikampiga amba kati. Nikaua kabisa. Ndio kisa cha kukutana na kaka yako jela.
Kaka Momba hauwezi kuonekana.
Dada Sophie, matatizo ya jela mimi nayajua, huwezi kunishawishi tena swala kama hilo la kwenda jela. Mimi hapa sitaki kabisa swala kama hilo. Najua matatizo yote ya jela, siwezi. Hata kama undugu, urafiki, udada uishi, lakini siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Lakini kaka Momba, wewe mwanaume na hizi ndo kazi za kiume. Sasa kumua tu Rasi yule mtu mdogo mdogo wewe kinakushinda kitu gani?
Siwezi, matatizo ya jela najua mimi. Kama hutaki nifike kwako nikanyage kwako, hiyo basi mimi naondoka, sitaki.
Samehe, usinifanye chochote, naomba unisamehe.
Mimi sina ubaya na wewe. Nachotaka ni kufanya mapenzi na wewe nikiwa ndani ya mwili wako. Nataka uwe mke wangu. Kama ukikubali, nitakusaidia mahitaji yako yote, lakini ukitaka kuondoka utakufa.
Hii inawezekanaje? Wewe ni nyoka na mimi ni binadamu. Hapana, haitawezekana.
Nitakufundisha, utakuwa sawa na utafurahia. Kubali niwe wako ili niweze kukamilisha ndoto zangu. Utakufa, utakufa, utakufa. Kubali ukidhi haja ya mwili wako. Sawa sawa sawa.
Hey, sorry. Mambo vipi?
Shwari bro, niambie.
Safi, kwema?
Kama kawaida.
Samani. Ni namtafuta dada mmoja hivi anaitwa Mama Chiku, anaokotaga makopo, alikuwa muokota makopo maarufu sana hapa.
Hapana, mimi mwenyewe mgeni hapa mtaani ndio nimeanza kuingia sasa hivi.
Okay. Sawa. Sasa katika huko unakozunguka zunguka, hujamuona kobe wangu?
Kobe? Kwa nini unafuga kobe?
Yaani mimi nakuuliza swali na unaniuliza swali. Mimi nimekuuliza hujamuona kobe wangu?
Hapana, hapana, sijamuona.
Basi hilo ndio ilikuwa jibu peke yake.
Umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kule mara moja.
Na kwa nini nakupigia simu zangu siku zote hupatikani? Kwa nini?
Simu sina.
Simu huna? Yaani simu huna umepeleka wapi? Si muda mrefu nimekununulia simu wewe. Au umeonga unakuja unaniambia simu huna eti? Ina maana mimi nanunua simu, wewe unaonga, alafu unakuja unaniambia si nikununulie nyingine sasa. Simu umepeleka wapi?
Nimeibiwa kule.
Wewe unajua mimi simu nimepata kwa gharama gani ile? Nimetolea pesa ile, sijatoa makaratasi. Unashindwa kuwa mjanja, unaibiwa tu simu pesa pesa. Kweli? Unashindwa kutumia akili. Anyway, sawa. Umeibiwa katika mazingira gani?
Oya we, mimi nakuita afu unanichukuliaje kwa mfano? Haya, leta simu hiyo.
Nikupe simu wewe nani?
Unasemaje? Nimesema leta simu, na leta uleti.
Na mimi nimekwambia nikupe simu wewe kama nani?
Aise, nitakuua mimi. Leta simu, leta. Aya, toka, kimbia, toka. Takuua mimi wewe.
I say pole sana mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu.
Na huyo mtu aliyekuibia unamjua?
Hapana, simfahamu.
Unafahamu anaishi wapi?
Sipafahamu.
Yeah.
Ila mpenzi wangu, tuachane na hayo. Mimi niko tayari kukaa bila simu. Ila kuna jambo mimi nilikuwa naomba unisaidie. Kuna rafiki yangu alipata shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukae naye hata siku mbili tu mpaka atakapokaa sawa, tutajua jinsi gani nyingine ya kufanya.
Rafiki yako? Rafiki yako gani huyo?
Ni wa kiume.
Yaani rafiki yako wa kiume ndo aje hapa kwangu aishi? Yaani kwa namna gani?
Mpenzi wangu, usiwe na hofu.
Yule ni kama kakaangu tu.
Umesema iko wapi?
Yupo kule nilipomwacha.
Basi sawa, mfate. Mwambie aje.
Sawa.
Mr. Shaun.
Ah, marhaba.
Samahani. Wewe ndo Mr. Momba?
Mimi ndo Mr. Momba. Wewe ni nani?
Mimi ni Sharifu Momba. Ni mtoto wako.
Mtoto wangu kivipi?
Mtoto wa Habiba. Na mamangu ndo alinielekeza hapa.
Okay, sawa, nifuate.
Mwanangu, nimekukosea nini babako? Kwa nini unakubali kuondoka nyumbani kwetu? Kisa ni yule mwanamke tu? Achana naye. Niko tayari kukutafutia mwanamke ambaye atakuwa ni bora kwako, na pia atakuwa na maziwa matamu zaidi kushinda ya huyu mwanamke ambaye ameamua kuondoka. Niamini babako, usinisaliti, usiniache peke yangu. Wewe ndio ngao yangu. Tafadhali nakuomba uambatane na mimi turudi nyumbani. Nakuomba mwanangu, nisaidie. Mimi ndio baba yako na hakuna mwingine, na wewe ndio mtoto wangu wa kipekee. Nifuate mwanangu.
Sijaja hapa kimapenzi. Nimekuja kukuonya. Tabia kwa unajitoa hapo unajileta nyumbani kwangu eti unakuja kumfuata mtoto. Mtoto gani? Eh? Una shida ya kuvuruga ndoa yangu. Sitaki kabisa mazoea. Tena ukome.
Tena koma kabisa. Yaani hapa nimekuja kukwambia sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Yaani sina mapenzi tena na wewe. Yaani ile ilikuwa mara moja tu na sihitaji tena.
Puzi wewe. Unapayuka payuka tu. Sasa kama ulikuwa huna mapenzi na mimi, haunitaki. Wewe si ndio ulionifuata na kuniambia kwa kusema mume wako wewe hana uwezo wa kukupa mimba. Hana uwezo wa kukupa mtoto, sio wewe? Na kama ulikuwa unihitaji, kwa nini ulinifuata? Kwa hiyo mimi nimekupa mtoto, unaniona mimi sasa hivi sifai, si ndio? Sikiliza nikwambie. Mimi sio mpuuzi kama unavyonifikiria. Sasa basi, kwa kuwa umekuja hapa mwenyewe, utaondoka nitakapohitaji mimi. Alafu kitu ulichoniuzi, kwa nini hujaja na mwanangu? Kwa nini umekuja peke yako? Mjinga sana wewe mwanamke. Wewe unanichukuliaje mimi? Sasa mjinga wewe. Wewe, wewe, wewe.
Niache. Niache nakwambia, niache.
Nitakupiga mabao mimi wewe, wewe unijui vizuri.
Bado unaniogopa?
Hapana, sikuogopi tena.
Umekuwa jasiri. Nimeondoa hofu kwenye mwili wako.
Sawa, nimesharidhisha haja zako zote, lakini vipi kuhusu mimi?
Mimi ni msaada wako. Unataka nikusaidie nini?
Naomba umlinde mwanangu popote atakapokuwa, na ulipize kisasi kwa kila aliye adui yake.
Mimi nitakuwa tayari kumsaidia, lakini sio hilo tu, nitakupa utajiri mkubwa sana na wenye nguvu, ila nawe naomba ukubali sharti lako.
Sharti lako ni lipi?
Nataka uwe mke wangu wa maisha yangu yote. Nataka niingie kwenye mwili wako, niishi ndani ya mwili wako, na kuanzia leo chakula chako kiwe unga na damu tu, usile chakula chochote zaidi ya hilo.
Hands up. Mama mikono juu.
Wewe vipi?
Mbe moga eh. Mbona umesimama simama hapa kiasara hasara? Unataka kuiba mazingira, unataka kuiba nini? Mimi ndo mlinzi wa hapa. Kama umesimama uelewi, hapa ni kwa bosi wangu. Unataka kuiba nini?
Nisikilize, kama utakuwa timamu au unaongea na pombe sawa. Anyway, mimi nina mke wangu. Sasa ghafla kanipotea mazingira haya, kwa hiyo sijajua hapa kaelekea njia hii, njia hii, njia hii, maana hapa nipo njia panda.
Unamtafuta mke wako.
Ya.
Kama ile michezo ya kizamani, natafuta mke wangu, natafuta mke wangu. Sikia. Mke wako ni mrefu, ni mfupi kama nyundo, ni mnene kama kipipa, ama ni mwembamba kama reli.
Mrefu, mrefu.
Mtu mfupi unaoa mwanamke ni mrefu kabisa,
Ndio.
ana nywele zimeshuka hivi, zina ile laini.
Huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo. Ndio. Uko timamu.
Ongeza buku sasa, ongeza buku nifanye mambo ya kuonyesha yuko wapi.
Huyo huyo. Nilijua umelewa, kumbe hujalewa.
Ongeza kidogo, nakunyoshia mkono na kuonyesha yuko wapi. Sema sio mbaya. Sikia sasa, ni mweupe,
Ya, huyo huyo.
angalia macho yangu, kwa nyumba ile pale.
Asante sana.
We. Tulia hapa. Rudi nikupe maelekezo. Usijaribu kwenda kwenye ile nyumba. Mimi nakupa ukweli kutoka moyoni. Ukitaka kufa, ukitaka kujiua, ukitaka kupotea kwenye ulimwengu muda huu, kanyaga kwenye ile nyumba. Ule jamani bara.
Yule jamani nefili yale majitu ya zamani yaliyosemwa na Biblia.
Nisikilize, unajua maumivu ya mke alivyo, lakini kwa hiyo naomba niache mimi nikapambana naye, yaani nikapambane kama kiume.
Kapambane. Nisikilize mimi. Usiende kwenye ile nyumba utakufa. Kama unataka kufa, nenda nyumbani kwako kajinyonge mwenyewe. Ila kama unataka kuwa hai, nenda nyumbani kwako kamsubiri mke wako nyumbani atakuja. Usikanyage pale. Nimemaliza.
Asante.
Bye. Nataka kwenda kwa bosi wangu. Atakunyonga. Atakunyonga.
Chiku, ulikuwa na akili sana darasani. Walimu walikuwa yani wakikukubali sana. Sijui umepata na tatizo gani wewe? Chiku, achana na madawa ya kulevya hayo, hayatakuja kukusaidia kitu. Chiku, ina maana unisikilize au unielewi au? Niongee na wewe. Yaani sijui ukoje.
Unasemaje?
Wewe.
Nisamehe rafiki yangu.
Chiku,
Nisamehe. Nisamehe.
najua rafiki yangu, siwezi nikakuhukumu, siwezi nikakufanya kitu kibaya chochote. Najua hayo yote ni matatizo ya madawa ya kulevya, yale ambayo niliokusii kuwa uache, lakini nikawa nakuona unayafanya. Cha kukusii, mguu wako mguu wangu, tuongoze nyumbani nikakusaidie, sawa? Aya, tuondoke.
Brother, mimi nashukuru sana. Tena nashukuru zaidi. Kwa sababu sasa hivi mambo yangu angalau yameanza kwenda vizuri. Yaani sina neno kubwa la kukuambia zaidi ya kusema asante.
Shukrani kwa kutoa neno asante. Ila kwa upande wangu mambo yangu yanayumba. Biashara zangu hazikwendi kabisa. Zimekataa. Mpaka nawaza ni wapi ambako mimi nimekosea au kafara gani ambao sikuifanya kwa wakati. Hapa nilikuwa nakufikiria sana ndugu yangu. Nikufuate unisindikize tuende kule kwa mzee Mkurukumwao. Nikaangalie namna gani ya kufanya.
Kaka, lile sio jambo langu mimi, lakini lile ni jambo lako wewe. Mimi sasa hivi mambo yangu yanaanza kunyokea angalau. Eh? Aya, nataka nikusindikize ile mambo yangu yaje yaharibike tena brother. Kuwa na shukrani basi hata kwa hilo umeshanifanyia basi inatosha. Aya, mimi nikupeleke kule kwenye mizimu ya nini? Wakati wewe mwenyewe unaweza kwenda na ukamaliza mambo yako. Mimi kule sikwenda kwa sababu ya kutatua matatizo ya watu wengine. Mimi nilikwenda kwa sababu ya kutatua matatizo yangu binafsi. Na ndio maana uliniambia una roho ngumu ni ya kwangu binafsi.
Shida unazipata mimi unadhania mchezo wewe kukaa na nyoka ndani wewe? Unadhania mchezo? Kwa hiyo niache brother. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu basi. Kusindikizana sio suluhisho ya kusema kwamba eti ndio kila kitu. Wewe pambana na yako, mimi nipambane na yangu.
Nilimkosea sana mama yako. Nilimkwaza sana mama yako. Nilikuwa mlevi kupindukia, wanawake. Kwa kweli ana haki ya kuniacha mimi. Na mimi mpaka nakwenda jela, matatizo niliyataka mimi mwenyewe. Wakati mimi nakwenda jela, wewe ulikuwa bado mdogo sana.
Lakini baba, unaweza kuniambia kwamba ni kitu gani kikubwa kilichopelekea mpaka uende jela?
Matatizo yalitokea klabuni. Sigara hii moja, mtu alichukua sigara yangu inauzwa 150. Mimi nikasirika, nikampiga ngumi moja, yule mtu akafariki.
Pole sana.
Na mpaka sasa hivi nampenda sana mke wangu. Yuko wapi kwanza mke wangu? Mama yako yuko wapi?
Mama tulishamzika.
Habiba amefariki?
Na hapa mpaka nafika kwako, yeye ndo alinielekeza kabla hajafariki. Baba, mimi nimekuja sasa. Naomba kama ni maisha basi tuwatafute wote.
Sawa mwanangu, sijali. We mwanangu, mtoto wangu. Yalopita si ndio, tugange yajayo mwanangu. Mimi baba yako, si tukuacha mtoto wangu. Tuondoke.
Humu ndani tunaishi watu watatu tu, mimi, wewe na Nai. Nani ameenda kutangaza huko nje kwamba humu ndani tumehifadhi mtu?
Sister, mimi sijui kitu chochote. Yaani mimi sijui kitu chochote kabisa. Nilifunga mdomo wangu, kaweka kufuli na zipu juu. Sijui.
Ni wewe, na hii tabia mimi siipendi, na ukiendelea utahama hapa.
Nakwambiaje dada, mimi sijasema. Alafu mambo ya kunifukuza hayo umeanza kuyaongea saa hizi. Yaani unaanza kunitafutia sababu vya kuninyanyasa. Unitoe hapa ndani kwako. Tumekaa miaka yote hujasema kitu wowote. Alafu leo unaanza kunisema eti nitamfukuza nyumbani kwako. Kwa nitoe ndani kwa sababu ya nini? Sasa ndio kweli nimesema. Na mimi ndo nimemwambia kila mtu kwamba kuna mtu humu ndani. Tuanza kuninyanyasa na kunisumbua eti kwa sababu ya hichi kibanda chako. Wewe unavyoniona hivi, nakula vitu vyangu unanichukulia poa eh? Nafikiri kwamba mimi sina kitu au sina pa kulala au sina kitu chochote. Sikiliza, nimewekeza. Usinichukulie poa. Na sitaki uninyanyase kwa sababu ya hichi kibanda chako. Nataka kuninyanyasa mimi. Na nyanyasa nyanyasa kwa sababu ya hichi kibanda.
Kulukum kulukum wao. Kulukum kulukum wao. Tafadhali kijana wenu nimekuja. Nina shida. Nina shida. Nina tabu. Mambo yangu yamesimama. Biashara zangu zinafilisika kila leo. Tafadhali naomba mnisikilize kijana wenu. Niko tayari kufanya kafara ya aina yoyote ile. Pale kokote nilipokosea, mnielezee shida yangu nilokuwa nayo. Sisaminiki tena. Wema wangu umepotea hata machoni mwa watu. Tafadhali Mkulukuku Mwao, naomba msaada wako Mkuluku Mwao. Sina jinsi, sina jinsi tena, utajiri wangu unapukutika, shida zinanikabili mimi. Tafadhali Mkuluku Mwao, nguvu sina mie, nguvu zimeisha zote. Sasa hivi hata nachofanya chochote kile sina maajabu. Mkuluku Mwao, nakuomba
Wewe umekosea, umekosea, umekosea.
tafadhali Mkuluku Mwao, naomba nieleze shida yangu nilipokosea, niko tayari kujirekebisha.
Wewe yule mwanamke aliyekuwa anamlisha kobe, umemchukua yule mwanamke, amekwenda kwa ndugu yako, amekwenda kwa ndugu yako kama tulivyomwagiza. Sasa yule mwanamke Ameondoka na nguvu yako yote, ameondoka na nguvu za Kobe zote. Nguvu zote zimekwenda kwa mdogo wako. Nguvu hauna tena. Utajiri wako, nguvu, uwezo wako upo kwa mdogo wako, sio kwako tena.
Tafadhali Mkuruku Mwao, nina shida zangu binafsi. Mimi ni kijana wenu, nimetumikia miaka mingi sana, kafara zenu zote nimezitekeleza. Na kuomba Mkuruku Mwao, fanya kila liwezekanalo. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari Mkuruku Mwao. Siko tayari kupoteza nguvu zangu. Siko tayari kupoteza utajiri wangu. Tafadhali Mkuruku Mwao, nisaidie. Nisaidie kijana wako.
Sasa unatakiwa muue ndugu yako na damu yake ukampelekee Kobe, na nyingine iwe kafara kwetu.
Ah. Mkuruku Mwao, si tumezaliwa wawili tu. Yule ndugu yangu damu moja. Naanza mimi afata yeye. Tafadhali Mkuruku Mwao, angalia kafara sahihi. Kama kuna uwezekano wa kubadilishiwa kafara, tafadhali Mkuruku Mwao nibadilishie kijana wako. Tafadhali, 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 tafadhali Mkuruku Mwao.
Nguvu zako zote zipo kwa mdogo wako. Sasa kama wewe huwezi kumuua kwa mikono yako, yeye atakuua wewe kwa mikono yake, na nguvu zitaendelea kuwa kwake. Wewe utakufa masikini, unakwenda kudhalilika, na damu yako itanywewa na Kobe. Kobe atakunywa damu yako. Hivyo basi, kama huwezi kumuua, atakuua yeye. Akili kichwani mwako.